Basi kila aliyefanya atalipwa na Mwenyezi Mungu, na Allah sio bakhili, atampa kilichokuwa kinastahiki, kwa sababu Allah ni mkubwa, Allah ni adhim, Allah ni qawi, Allah ni jabbar. Harun Rashid alipofurahishwa na mtoto akamwambia, mwanangu unasoma sura gani? Akamwambia inna fatahna laka fathan mubina. Akamwambia nione. Akafungua jalada lake akaona abasa watawalla an jaahu al-a'ma. Akamwambia, mbona unadanganya mtoto wewe katika umri wa mapema unaniambia inna fatahna, kumbe uko abasa. Akamwambia hapana, asubuhi khalifa wa Mwenyezi Mungu, sikutaka kukupa lawama alizolaumiwa nazo Mtume sallallahu alaihi wasallam, abasa watawalla kwa Abdullah ibn Ummi Maktum, nimetaka kukupa bishara na faraja alizopewa mtume wetu. Kaambiwa inna fatahna laka fathan mubina, najua vizuri nilichokuwa nakisema amir. Yule khalifa kafurahi, akatia mkono mfukoni, akampa dirham mbili tatu mtoto kwa jibu lake zuri. Mtoto akasema hapana, siwezi kupokea. Kwa nini? Sema satadribuni ummi alaiha, mama atanipiga vibaya sana, ataniuliza hela hizo umezitoa wapi? Nitamwambia akanipa amiri, amiri wa Uislamu. Ataniuliza amiri mzima anakupa shilingi 3, toka nazo hapa. Sasa hizi shilingi 3 hizi hazifai kutolewa na mtu kama wewe. Kwamba kitoto hiki kina akili, njoo ofisini kwangu, mleteni ofisini kwa Ikulu, unaitwa Ikulu, njoo Ikulu. Kaenda kule kapewa fuko la mali, hata kulibeba hawezi, akawa tajiri maisha yake yeye na mamake, kwa jibu lake zuri. Kwa sababu gani? Amiri hafai kutoa kile, manake wewe ni mkubwa, hufai kutoa kidogo. Sasa je, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atalipa nini kama Harun Rashid hakustahiki kulipa kile? Harun Rashid alikuwa akiona wingu linapita, kwamba umturi ainama shiti fa ainama amtarti fasawfa yasiluni kharajuki, popote utakapoanguka wewe wingu, hela na mapato yake yatakuja mkononi, kwa sababu ufalme wangu kutoka China mpaka North Africa. Huyo ni tajiri Harun Rashid, na mke wake ndo aliweka Qanat Zubaida kule Makka. Miaka 10 watu wakawa hawana shida ya maji. Wanawake hao bora wako wapi? Wanawake wetu kazi yao kushindana namna ya kucheza, kushindana namna ya kupashana, kushindana namna ya kurogana, kushindana namna ya kufanya ufuska, kushindana namna ya kuchukuliana wanaume, kushindana katika mambo ya maasi. Wako wapi? Wako wapi wanawake ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewasifu katika enzi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Wako wapi kina Nusaiba? Wako wapi kina Sumaiya? Wako wapi kina Safia binti Abdul Muttalib? Yuko wapi Mama Khadija binti Khuwailid? Yuko wapi Aisha binti Abi Bakr as-Siddiq? Yuko wapi Zainab binti Rasulillah? Yuko wapi Fatima binti Rasuli? Wako wapi hao? Mfano wa kuigwa kabisa. Waliiendesha dini, na ndio maana Mtume akapata raha, sababu wake zake wote walimuendesha katika hali njema, akija katika misikiti, akija katika darsa, akija katika umma, kila kitu kinakwenda vizuri, kwa sababu msaada ulikuwa mkubwa kutoka kwa wanawake. Wanawake wa Kiislamu hima waifanyie kazi dini yao, kwa sababu wao ndio dira. Na Mtume aliwezeshwa kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala kupewa mke mzuri aliyemfanyia kazi, Bibi Khadija. Behind every successful man there is a woman, wanasema hawa wazungu, lakini haya maneno ni ya kweli. Nyuma ya kila mtu aliyefaulu ujue yuko mwanamke. Mtume amefaulu, nyuma yake yuko Bi Khadija. Mali zake zote ametoa, mali zake zote amempa Mtume, na zikaisha kwa ajili ya kujenga dini zote. Bi Khadija hakusali wala hakufunga wala hakutoa zaka wala hakuhiji. Bi Khadija hakuyafanya hayo manguzo za Uislamu 5, kwa sababu yeye kafa kabla Mtume hajahama kwenda Madina, na kule ndo kumefaradhishwa kila kitu. Sala imefaradhiwa wakati wa kwenda Isra na Miraj. Bi Khadija amekufa Makka, amezikwa Makka, zile sala zimesaliwa Madina. Saumu imefaradhiwa mwaka wa pili, zaka mwaka wa tatu. Aya alisali wapi? Alifunga wapi? Lakini Jibril anashuka naambia, ya Rasulullah, inna Allah yuqri'uka salam wa yaqul balligh Khadijata salam wabashirha bibaitin fil janna baitun min qasab la nasab wala ta'ab. Mungu Allah anamwambia Mtume, msalimie Khadija. Salamu zinatoka wapi? Kwa Allah. Wewe ukisalimiwa tu Radio Salam na Radio Nur hulali, nimepata salamu radio nikanisalimia. Hulali. Siku hiyo watu watakuwa hawalali nyumbani kwa kelele, nini umesikia salamu redioni? Khadija anapata salamu kutoka kwa Allah. Allah balligh Khadija salam, kisha mbashirie na nyumba peponi, nyumba ya Qasab ni lulu mujawaf, nyumba ya lulu, la nasab wala taab, haina vikero wala haina tabu, kaekewa na Allah hiyo kwa kazi yake kubwa aliyoifanya, mali yake ikatumika. Mali inahitajika, tusidanganyane Waislamu. Mashekhe wanajua umuhimu wa mali, ndiyo maana hawatoki kwa matajiri. Matajiri hawajui umuhimu wa elimu walizokuwa na mashekhe, ndio maana maskini hawaendi wakapiga goti. Lakini kwa kuwa hawaji, tuwafate wao, tuwape umuhimu wa mali walizokuwa nazo, tuwafahamishe na elimu ambazo zinahitajika, watoe zaka vizuri, tuwapigie na mahesabu, wajue namna ya umma kwamba iko juu ya mabega yao, wafanye mambo mbalimbali ya kupeleka umma wa Kiislamu. Mimi nitazungumza hapa mpaka mwisho, nitaharibu. Ndugu zangu Waislamu, nimezungumza kwa kuwa ninafahamu umma wetu wa Kiislamu umevurugika, umeharibika, umetawanywa, umekusudiwa, na kila pahala una maadui, na mbali ya wale maadui wa nje wanaotuvunjia dini yetu, sisi wenyewe ni maadui. Sisi kwa sisi tunauvunja Uislamu wetu ndani ya nyumba yetu wenyewe. Niambie wewe, una mtu anakuja kuivunja nyumba yako, amechukua mitaimbo anaivunja nyumba yako, na bulldozer anaivunja nyumba. Wewe mwenyewe ndani umechukua mtaimbo unaivunja wewe mwenyewe ndani huko, haibaki. Sisi tunavunja dini yetu wenyewe, na tusianze kulaanikiza. Badala ya kulaanikiza tunatakiwa tuwashe taa, na kuwasha taa ni sasa hivi. Ukijikwaa usilaani kiza, washa taa usipate kujikwaa. Ni wakati sasa wa kubadilika. Mambo ya mizozo misikitini, sijui mambo ya kupeana majina ya ajabu ajabu yamepitwa na wakati. Sasa hivi ni wakati wa kujikusanya pamoja, turudi katika umoja uliokuwepo wakati wa wazee wetu. Walikuwa hakuna tofauti, ulikuwa humjui ibadhi ni nani, wote wanasali pale pamoja, wao hujui sunni ni nani, hujui ni nani ni nani, wote ni kitu kimoja, na huu ndio Uislamu kama alivyokuwa Mtume SAW salam. Lakini leo mtu akitaka kusaidia pia anataka kuangalia, hebu muangalie imamu wao akisali anafunga mkono wapi kwanza. Akimwona anaweka hapa chini ya kifua, si wetu. Akimwona anaachia kabisa mikono, ndo kabisa huyo usimpe. Akimwona ameweka juu ya kifua, ndo wale wale. Leo unachagua. Mpaka zimetoka fatwa, ndugu zangu, zimetoka fatwa, watu wanapata fatwa kwamba akija mtu anayesoma maulidi ni haramu kumuozesha binti yako.
Inna lillahi.
Yani mpaka fatwa. Kuna fatwa nyingine. Kwa sababu gani? Watu wa maulid ni watu wa bid'a, na tumeambiwa watu wa bid'a ni watu wa dhalala. Subhanallah, hata hiyo bid'a ikizungumzwa haizungumzwi kama hivyo watu wanavyozungumza. Ma huwa mafhumu albid'a? Kwanza ufahamu wa bid'a ni kitu gani? Kwa hiyo wanachuoni wenyewe wamekhtalifiana kuja kuidescribe na kuieleza bid'a ni kitu gani. Wanachuoni wenyewe hakuna definition moja juu ya bid'a. Wenyewe wakatawakaf tu katika hadithi ya Mtume, akasema aliyeifahamisha bid'a ni kitu gani? Ni Mtume aliposema yeyote atakayefanya jambo lolote ambalo halimo miongoni mwa hili jambo letu, basi atarudishiwa mwenyewe. Hapo ndo akasimamia kuifahamisha bid'a ni kitu gani. Man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa rad, atakayezua katika jambo letu hili, katika dini yetu, azue lile ambalo halimo, halina mashiko, halifungamani na chochote katika hii dini. Pahala walipokhtalifiana wanachuoni hakuna mshindi hapo, wala huwezi ukasema hawa ndo wameshinda, kama alivyosema shekhe hapa. Watu wameshahtalifiana katika jambo, la yunkaru ala mukhtalafin fihi wa inma ala mujma'in alayhi. Ni qaida katika qawaid, hakomewi, hatukanwi wala hasemeshwi kwa ubaya yule aliyetenda jambo ambalo watu wamekhtalifiana, lakini yule ambaye amelitenda watu ambalo watu wa wote wameafikiana kwamba hili jambo ni haramu, wote, huyu ndo anaweza akagombwa. Lakini kuna njia na kuna ikhtilafu ndani yake. Wewe usimame uanze kuwachukia watu, leo fatwa hizo zinatoka. Na hakuna kitu kibaya ndugu zangu kama kuchukua fatwa za watu wa Saudia ukaja ukazifanyia implement, ukazifanyia tatbiq Unguja na Pemba. Kwanza angalia kwanza wewe unaishi na akina nani, angalia unaishi wapi. Leo ni nani ambaye hajaoa au kuolewa?
Hajahusiana na mtu anayesoma maulidi au ambaye hasomi. Kama si wewe basi shekhe wako, kama si shekhe wako babako, mjombako. Leo mtu hayakuja kuharamisha hayo yote, kweli itakuwaje? Mambo hayo yote yatakuwaje ndugu zangu? Itafika wakati itatangazwa fatwa nyingine. Uwe watu wamepeana fatwa huko na wenyewe na misingi yao ya fatwa na wana vigezo vyao na wana watu wao. Wewe unayachukua jumla jumla hayo walioyasema huko unayaleta, unayatoa fatwa hiyo hiyo hapo kwenu unapoishi na wenzako. Si unatafuta ugomvi wewe? Si unatafuta farka wewe? Alfatwa tataghayyar bitaghayyur az-zamani wal makan. Hata hizo fatwa zinabadilika kwa kubadilika wakati na pahala. Angalia uko pahala gani. Wewe leo unataka kuwa adui wa Waislamu wenzako, leo unaleta furka. Tuache hayo mambo, tu concentrate katika dini yetu, tuunganishe watu, tusiwafarikishe watu, tuache watu waitimize dini yao kama alivyotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sheikh, ukiniacha nitakuwa naendelea tu, bora uje karibu.
Sheikh anasema hivi, uko tayari kusaidia bati zote za msikiti isipokuwa Waislamu wachangie zile pipe kwa ajili ya kujenga ile dari pamoja na nguzo.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Kwa hivyo wasema utangaze wewe, hiyo iko nje hapa nakusikia.
La ilaha illa Allah, Allahu akbar. Allahu akbar walillahil hamdu. Nimeamua kusimama sio kwamba namkatisha Sheikh Othman Maalim. Kuna jambo kubwa sana limetokea, na ndio maana tukasema tukabidi tupige takbir tumuadhimishe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na sababu ya jambo hilo ni Sheikh Othman kusimama hapa, ikaingia tashkili kwa hilo jambo. Naomba upande huu takbir, katikati takbir, kushoto kwangu na mwisho takbir.